Ana sura ya bibi yake, akivaa hii dhahabu hukaa kama marehemu mama yangu. Fisadi mmoja wewe, ufisadi tu basi. Mtoto mdogo unamtia mapiko. Idi hiyo inakuja, watoto wadogo watatiwa mapiko humu, na kuwafundisha watoto kuomba katika sikukuu kama zaidi. Kinavishwa kitoto vizuri, kwa vile anapenda mali na tamaa tamaa, anamvisha viguo vizuri, akisha anamwambia nenda kwa bwana yule, mwambie akupe sikukuu yako. Kitoto kinafika mpaka pale, sikukuu yangu, sikukuu yangu. Akitizama akakwambia nani? Kanambia mama yule, mpe hiyo sikukuu yake, wewe usimpumbaze huyo mtoto. Kwa hivyo watoto wanafundishwa omba omba. Jamani, si kisingizio kwamba sikukuu ya Idi watoto wawe omba omba. Majumbani mwanapita kaombe, kachukua sikukuu yao. Si lazima kupewa, ni sadaka tu, watu wanayo watawapa, hawana watafute njia waende huko. Tusifanyane uchafu wa kuomba omba hapa. Wengine hufundishwa sasa, nenda kwa babu yako kachukua sikukuu. Babu yake yenyewe miguu yenyewe na ganzi, pesa iko wapi? Akipewa 200 mtoto anagaragara anaanguka chini, haitaki 200, anataka kuanzia 500 kwenda mbele. Anaitupa sitaki, sitaki. Kuwafundisha watoto ukahaba tu basi. Wanachipukia watoto wanajua pesa. Wakitizama pesa, hatoi salamu mtoto mpaka apewe pesa. Asalamu alaykum, ndo kafundishwa ya Kiislamu hapo, ndo kamba usiseme shikamoo. Siku hizi kuna salamu, mashehe wametufundisha salamu na ameng'ang'ania haya tena ndo tunakwenda tu, lakini wallahi wazee wetu wametufundisha lugha nzuri, shikamoo, tena mzee anaitikia marahaba. Kumbe hajawa maamkizi haya, maamkizi ya itikadi tu za vichochoroni. Assalamu alaikum, haya ndiyo maamkizi yenye amani. Watoto kwanza wafundishwe hivi, wengine hawataki. Nyamkie, nyamkie, usitoe salamu hapa. Maana mtu kakataa maamkizi ya Mungu anaenda kuyachukua maamkizi ya vichochoroni. Wewe hii dua na dua ya mtoto hana dhambi za hivyo, chukua dua hii. Mtume alikuwa akisalimiana na watoto, anawasalimia watoto wadogo, assalamu alaikum, akiwakuta tena yeye ndo anotoa assalamu alaikum, kama anacheza nao vitoto, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio kaambiwa unapomkuta mtoto yatima basi huna cha kumpa, mshike kwenye kichwa chake alafu muombe dua, mkamate japo kile kichwa. Haikuzungumzwa pesa tu, pesa tu, pesa tu. Leo si kila kitu pesa. Tumefahamu pesa ndo ambayo itaendesha mambo mengi. Mwenyezi Mungu kwenye dini ametaka pesa iwemo, lakini dini inaweza kwenda bila pesa, lakini kaweka ndo utaratibu wake, bi amwalikum wa anfusikum, toeni mali na nafsi hii kwa usalama wetu. Si kwamba labda kwamba ndo kila pahala tena, kwa kuwa dini imezungumza hivyo kwamba kila kitu kinakwenda kwa pesa tu. Basi ihsani itakuwa bora zaidi kuliko sadaka ya yule ambaye mtu anaitoa na kusimbulia. Maneno mazuri yatakuwa bora zaidi kuliko sadaka ya mabilioni, lakini mtu anatoa na huku anasimbulia. Kwa maneno mazuri itakuwa bora zaidi. Ndiyo kalimatu tayyibu sadaqa, maneno yakiwa mazuri nayo huwa ni sadaka. Je,